Simba walikuja vizuri, walijiandaa vizuri, walitupa changamoto nzuri sana, na ukiona kwenye mechi kama hivi unaanza kutafuta mchezaji mmoja mmoja wa kumsifia, maana yake timu yetu ilipambana sana kuhakikisha tuna contain Simba na tunarudi mchezoni. Kwa pressure ilivyokuwa Young Africans kutoka kwenye Champions League, alafu kwenye derby unatanguliwa bao la mapema, ilihitaji wachezaji ambao mentality wako vizuri sana kuweza kurudi mchezoni na kuweza kutogea matokeo hata ya sare ya pointi moja. Kwa hiyo naamini kwenye mchezo huu tumepata mengi ya kwenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na inshallah kwenye michezo inayofuata ya ligi tutakuwa bora zaidi.
Ali, hapo awali kulikuwa kuna taarifa ya kwamba baada ya mchezo huu endapo kocha Nabi atashindwa kupata matokeo positive anaweza akaiaga Young Africans, na pia ameonekana kocha Micho kwenye majukwaa, hii ikawapa watu mtazamo tofauti tofauti. Tueleze baada ya matokeo haya ya sare, kitu gani kinakuja na kocha Micho amekuja hasa kwa ajili ya kufanya nini?
Kwanza issue za ajira za watu kwenye Young Africans, issue za zipo chini ya mtendaji mkuu CEO, na kama kuna maamuzi ya kocha nafikiri inatakiwa itoke kauli ya mtendaji mkuu, rais na kamati yake ya utendaji. Mimi afisa habari ni mdogo mno kusemea hatima ya mtu kwenye club. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo, kama lipo watalisemea ambao wanahusika. Micho ni shabiki wa Young Africans, amekuja kama shabiki wengine waliokuja, na naamini ameenjoy kwenye burudani ambayo ameiona leo, na tunamkaribisha pia wakati mwingine akiiona dabi aje kuifuatilia. Unajua Dar es Salaam Derby ni mchezo mkubwa sana huu Kariakoo Derby, mchezo mkubwa ambao unavutia watu wengi, sio Micho tu, pale wamekuja wageni wengi kutoka nje. Kwa hiyo ni nafikiri ni ukubwa wa mchezo ambao umemattract Micho kuja.
Hali Simba mmewashindwa wapi leo?
Hapana, hatujawashindwa. Simba walikuja vizuri, walijiandaa vizuri na naamini tactical walitumia vizuri advantage ya sisi kuwa na pressure kubwa baada ya Champions League. Unaona walianza kwa intensity kubwa sana, walicheza vizuri sana first half kabla hatujasawazisha goli letu. Kwa hiyo sisi tunatoa credit kwao kwa namna ambavyo walijiandaa na ushindani mzuri ambao walitugea kwenye pitch. Sisi leo tumefanikiwa kupata alama moja kwa sababu tuna wachezaji wakubwa ambao mentally yao iko very strong. Kwa pressure ambao tulikuwa nayo, alafu unakuja kwenye dabi kipindi cha kwanza mapema unatanguliwa kufunga, heji kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kukaa imara na wakarudi mchezoni. Kwa hiyo Simba walicheza vizuri na Young Africans tulirespond vizuri baada ya kutufunga.
Kwa matokeo haya unaweza kusema Nabi wanafanana ama yuko sawa na Mgunda?
Ndio swali lingine shehe.
Nabi na Mgunda wanafanana kwa matokeo haya?
Wote ni makocha wazuri na wameicheza dabi vizuri, mashabiki wameenjoy mechi ya leo.
Ukaja na jeans.
Ile jeans sisi tuliambiwa ukitaka kuwazuia tafuta jeans. Tukaja nalo pale.